Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza nitambue uwepo wa spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia, lakini pia waziri wetu wa afya na viongozi wako wengi sana, na kwa sababu mimi sio mwanasiasa, sio mzuri sana kwenye kuongea, lakini tu niseme kwamba itifaki imezingatiwa na tunawashukuru sana. Kuna wabunge wengi leo tumepata siku ya baraka kuunganika na wabunge wengi, makampuni mbalimbali, tuko na walezi wetu, katibu wetu mtendaji kutoka pale BASATA, tuko na watu wa kutoka upande wa COSOTA, tuko na mkuu wa wilaya husika kakaangu Kheri James na watu wengine mbalimbali. Niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa na mabibi na mabwana, tunawashukuru sana. Kwa niaba ya taasisi ya Wasafi nimesimama hapa kuwashukuru na kuwakaribisha katika miaka 18 ya kakaangu ndugu yangu Barnaba, lakini pia usiku huo huo pia kusherekea ama kuzinduliwa rasmi albamu yake mpya ambayo inafuata inaitwa Love Sounds Different. Binafsi nimemjua Barnaba kwa muda wa nyuma kidogo, na ndio maana leo tuna faraja kubwa sana kama taasisi ya Wasafi kushirikiana na ndugu yetu Barnaba katika kuendeleza gurudumu la kukuza sanaa zetu za Tanzania. Barnaba nimemjua nyuma kidogo, wakati bado hajabahatika kutoka na mimi sijatoka. Nakumbuka tulikuwa Sura Shankacha kama sijakosea pale. Nikamkuta pale Barnaba, yeye anajua kupiga gita na mimi nimeenda kutafuta tobo langu pale, wale kuja kama THT. Kafika pale nikawa nashangaa sana, kuna huyu mbwana mdogo afa anapiga gita. Kafika pale nikamuomba nifundishe, lakini kiukweli kazi ilikuwa ni ngumu, gita ni ngumu sana. Basi kutokea pale nikawa nampenda, naona kijana huyu ana talent sana, naimba sana. Baada ya hapo kaanza kumuona katika vitu tofauti tofauti. Ghafla bin vu, nashangaa ametoka. Toka mimi bado na struggle na hasa sijui nitaenda vipi. Nakumbuka mara moja nilikutana naye kwenye Music Mayday, nimetoka pale, Barnaba alikuja pale, wakati tunaondoka mitaa ya karibu na Ambiasi kule, kuna sehemu fulani pale, ofisi fulani, wakati anaondoka mimi naenda kupanda daladala, Barnaba ananiambia naenda THT, lakini anatoka pale anakodisha taxi. Kashtuka. Kwa makodisha taxi shilingi ngapi? Nakumbuka siku kwa shilingi 7,000 au 4,000. Mimi naenda kupanda daladala najifanya mwanafunzi shilingi 50, Barnaba anakodisha taxi kwa dola kwa shilingi 7,000. Yaani ile situation ilinichanganya sana kwenye kichwa changu. Kumbuka nikawa nimeenda kwenye daladala, kila nikikaa nikiamka nawaza, yani hakuna mwanamuziki alikuwa namuwaza, yani namuwaza Barnaba kwenye kichwa changu kama yani nilikuwa naye juzi tu hapa anapiga gita, sasa hivi katoboa na kula maisha. Kumbuka wakati nafanya mazoezi tipi kule, ilikuwa kila nikikimbia uwanjani, kwa sababu unajua sisi wakati tunatoka msimu wetu tunaambia yule mwanamuziki bora lazima ufanye mazoezi ya kukimbia au upige upayuke sana. Wanamuziki wa sasa hivi mambo maraini sana. Kwa hiyo ilikuwa kila nikikimbia napochoka, akili inaniambia tazama ulivyokuwa mzembe. Mwenzako Barnaba akishatoka umekaa hapo hapo. Inanipa nguvu ya kukimbia, kukimbia, yani nikawa ni kama nachanganyikiwa. Nilipopata bahati ya kufanya nyimbo kwa kaangu Bob Junior pale, fulani nikamwambie mtu wa kwanza kumfikiria kufanya naye, kulikuwa hakuna mtu yote, ilikuwa Barnaba. Nakumbuka nikatoka before kufanya hiyo nyimbo kwanza. Nakumbuka nilienda kuapply nipate nafasi ya kuingia THT. Lakini wakati naenda THT nilikuwa naogopa kukutana na mtu yoyote. Nataka nikutane na Barnaba tu anipenyeshe nipite pa THT. Yaani ni mtu fulani ambaye kaumbiwa ana moyo fulani, yani yeye na umaarufu wake na nini, yani ni mtu humble sana. Na ndio maana hata ukitazama humu ndani leo kuna ma celebrities wengi sana, na hii Jumanne imekuwa kama weekend, sio kwa sababu tu ya shughuli, kwa sababu ya Barnaba na upendo wake kwa watu. Kende THT pale, kwa bahati mbaya Barnaba sikumkuta. Nikaona da nitapita kweli. Nikafika nikakutana na kakaangu Hamza. Hamza akanipokea vizuri kwa moyo mzuri. Nikafanyiwa pale majaribio, kwa bahati mbaya sikupita. Kaambia bwana uwezo mdogo. Kabidi nirudi, lakini Licha ya kwamba uwezo wangu ulikuwa mdogo, niliona kama da, pengine angekuwepo Barnaba mimi ningepita. Yaani nilikuwa na imani na Barnaba. Na hata nilipofika nikamuuliza yule Barnaba hayupo Hamza, kama unakumbuka. Nilipofanya nyimbo yangu ya kwanza akamwambie, nikahangaika sana nimpate Barnabas kwa sababu ilikuwa ndio faraja yangu. Yaani mimi ilikuwa furaha yangu niimbe na Barnabas. Sasa Barnabas pale kashatoka wa moto kweli kweli akamatiki. Nikamfuata ndugu yangu, nakumbuka THT mara moja mara mbili, siku moja nikapata bahati ya kuwa katika gari yake Special. Na ile gari haikuwa yake, ilikuwa ya mwenzake nadhani. Kwa hajakuwa na gari bado. Kufika pale nikamplay nyimbo. Sasa Barnaba alikuwa anajua mimi nafanya muziki, lakini halikuwa bado hajajua kama nitakuwa naweza nikatunga nyimbo ambayo mtu akasikiza ikawa na maana. Nakumbuka mara kwanza ampea akamwambie, akasema nyimbo ya kwako kweli? Hii nyimbo umeandika wewe? Nikamwambia mimi ndo nimeandika hivyo. Sasa nenda kamwambie, mwanzo nilikuwa naimba nasema nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, lakini tatizo bado jinsi anavyontesa mimi. Sasa wakati Barnaba anasikiliza yeye hakuwa haeki ile, lakini tatizo bado yeye akaoneka na kama mapenzi bado mwambie nitayaonge. Kona kumbe hapa ndo kuna hela hapa. Sasa ndugu yangu akawa na mambo. Sasa mimi naona Barnaba tulikodi kushoto kulia kushoto kulia. Lakini siku nilipotoka pale nilipofika studio tu nikafuta mstari wa tatizo bado, nikaweka na kama mapenzi bado. Nikasema hii kama Barnaba kaimba hii ndio itakuwa kitu kinachopendwa hiki. Tumemaliza nyimbo. Sasa Bob Junior naye akawasubira ndugu yangu anasema nyimbo ishakamilika, Barnaba wa nini ushafanya vitu zote mbili, yule uko busy ana mashow na nini. Nikasema mimi faraja yangu mpaka nimpate Barnaba ndio nyimbo itoke. Tulivutana sana Bob Junior. Nyimbo ikatoka kishingo upande, sikuwa na furaha kwa sababu sikuwa na Barnaba katika nyimbo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anasema bana, mdogo wangu nenda katoke. Kwa uimbaji wake bwana na talenti yake, pengine angeimba mule meta nisingeonekana kabisa. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaelekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu bwana usifanye katika hiyo nyimbo, kwa sababu ukifanya wewe mkali sana huyu hataonekana. Sasa ndugu zangu, wakati mwingine tunapotokea vitu kama hivyo tusichukie, tusipanic, yani Mungu anakuwa na kitu na kuandalia. Na Mungu huyo aliyotuandalia ndio leo niko na kakaangu msanii nayempenda, tunasherehekea miaka yake 18 na albamu yake mimi nimebahatika kuwa executive producer. Kwa hiyo ina maana ile safari na ile siku ilikuwa ina maana kubwa. Na kutoka hapo nilipotoka tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi, amekuwa akinisaidia katika vingi. Yaani ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Na alipokuwa anataka kutoa album, tulipokutana tukazungumza, tukashirikiana baina Barnabas na Wasafi. Kuna watu wako wanasema Barnabas amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnabas hajasainiwa Wasafi. Mimi kwa nilipofikia bado sana kumsaini Barnabas. Ni mtu ambaye sisi tumetoka, tunakuwa, tumejitafuta kuimba kupitia kumwangalia anaimbaje. Kusema na msaini Barnabas sitakuwa na uwezo huo, tusidanganyane huko ndani. Lakini mimi na Barnabas tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana, ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchola tu sisi huku tugombane, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishukuru sana na Barnabas, nakushukuru sana kwa heshima hiyo ulionipa, sio tu mimi lakini taasisi nzima ya Wasafi kuweza kuwa baadhi ya watu ambao wanasimamia na kuongoza katika kushiriki katika albamu yako mpya, na nakutakia kila la heri. Unajua milango yangu mimi iko wazi kwako, chochote utakachokisema mimi ni wala ushindwe wewe. Na ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tuna kwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, Ningetamani ufahamu sasa imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Mziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu walivyovaa, walivyopendeza, magari yalioendesha huko nje ya gharama sana. Mziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi. Sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya mziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba mziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani mziki sasa umekuwa sio tu mziki for fun, ila mziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa ndio unaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350 ndio ametoka kwelikweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka 3 ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki. Kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? So msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo. Na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa, wazuri, wenye talent nzuri, lakini wawekezaji wa kuwekezea fedha juu yao ndio inasababisha pengine hata unaanza kusema mtu anaonekana ataja kwa fulia. Watu hawajafulia, watu wana talent. Kakangu TID ana talent kubwa sana bado. Hebu mtu akaekeze milioni 100 kwake pale anaona kinatokea kitu gani. Lakini tukitoka hapo pia sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati iliyokuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wataka kupata bahati ya kuzungumza na watu. Wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa mziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti. Kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwa ni wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua humu ndani Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnaomsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekezea fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi mwa fulani nitaonekanaje? Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, haya, asante. Nashukuru. Ndugu zangu wasanii, viongozi wetu wa serikali, tunaomba mtutengenezee utaratibu sahihi ambao utafanya biashara hii ifanyike. Muziki ni biashara, unaingiza mabilioni ya fedha. Tuko na ndugu yetu kutoka kakaangu Mr. Haruni pale, mzee wangu Mr. Haruni kutoka Ziki.
Ni kampuni ambayo inanyanyua na kuwezesha sana wasanii wa Tanzania. Mr. Roni, tafadhali tawapungie tu mkono. Tafadhali simama wapungie tu mkono. Mr. Roni nilikuwa nazungumza naye juzi South Africa, anasema moja ya vitu ambavyo hata yeye anaogopa kwamba sheria na kanuni zilizotengenezwa na BASATA haziwapi wao namna nzuri ya kufanya biashara na watu. Mr. Runi ndio anafanya distribution ya albamu ya Barnaba. Mr. Runi nimesanii naye na wasanii karibuni wote humo ndani. Jamani ndugu zangu wasanii, muziki sasa hivi ni biashara, ni wakati wetu tutumie vizuri katika namna ambayo utatupatia fedha, lakini kuleta heshima na nidhamu na kutupa sifa katika taifa letu. Baada ya hayo tukumbuke tarehe 23 tuna sensa. Sisi ni jukumu letu kama wasanii tusitumie usanii wetu tu katika kuzungumza mambo ya ovyo, lakini kuhamasisha na kusaidia kuambia jamii kwamba lazima tarehe 23 hii sensa ya watu na makazi tukafanye. Kwa sababu mimi imagine nyumba usiyojua ina idadi ya watu, utawezaje kuwapa chakula? Wewe ukaondoka kama baba hujui una watoto wangapi, utawapaje nguo? Utanunua nguo ngapi unapoenda? Kutuweke ile zoezi jepesi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na sisi kama wasanii na watu wanaotazama nyumbani tumrahisishie hili zoezi. Tarehe 23 wote tukubali kuhesabiwa sensa ya watu na makazi. Ama kusema hao, niwashukuru sana, asanteni sana ndugu Barnabas, so excited to see you.